Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kupika ndizi za kukaranga. Ndizi hizi ni tamu sana, natumai mtazipenda kabisa. Halafu niko na stew ya kuku hapa, rosti la kuku yani, Itaenda vizuri sana na ndizi zako kama hizi. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, sasa tunaanza kukata ndizi zetu. Naona zimeiva sana, zina sura mbaya, lakini ndani ziko nzuri, hazina shida. Kwa hivyo sasa tutafanya nini? Tutaanza kukata. Na hizi zataka ziwe zimeiva vizuri. Alafu nimeziosha kwanza. Kwa hivyo sasa ukishazikata tunatoa hii moyo. Tunatoa hii moyo vizuri. Wengine huwa hawapendi kutoa, lakini mimi huwa napenda kutoa hii moyo. Lakini kama wewe upendi, si lazima utoe. Alafu sasa unaitoa maganda vizuri. Naona inakuwa kama hivi. Kwa hivyo tutachambua zote, tutoe moyo ziwe hivyo. Okay? Okay, nimemaliza zote sasa. Okay, sasa tutaziweka kachumvi kidogo tu, sio sana, na curry-powder inatupatia ladha nzuri sana kwa hizi ndizi, lakini si watu weke nyingi sana, kidogo tu. Alafu sasa nazipaka paka, yani ziingie kila mahali vizuri. Yani ladha yake itakuwa tamu tu sana. Okay. Okay, sasa tunaweka mafuta kwa pani. Hayo yanatosha, yapate moto vizuri sana. Okay, mafuta yetu yapata moto. Kwa hivyo sasa tutaanza kuweka ndizi zetu. Okay, sasa tunageuza upande wa pili. Na usizipike na moto mwingi, moto wako takana uwe moto wa kiasi, usiwe chini sana na pia usiwe mwingi. Ndio zitaiva vizuri hadi ndani. Uwe ukizipenduza vizuri sana. Okay, zimekauka vizuri. Kwa hivyo sasa nitatoa niweke zingine. Okay, tumemaliza kukaranga ndizi zetu. Okay, ndizi zetu zipo tayari kama unavyoziona, na hapa niko na stew ya kuku ambayo nitakulia na ndizi zangu hapa hivi. Kuna na hii video ya hii stew nitawekea hapo juu mupate kuiona video yake. Kwa hivyo natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.